وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه، صلى الله وملائكته والصالحون من عباده، كما وحد ربه وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye aliyeweka siku na miezi iwe ni ibra kwetu, anaondoa karne na miaka iwe ni mawaidha kwa walimwengu. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameweka mawaidha mengi duniani ili tunyoke. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Imani ya Muislamu, imani itakayemuokoa Muislamu kuwa mbali na moto wa Jahannama. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye aliyompokesha Allah subhanahu wa ta'ala na akamtambulisha Rabbul Izzati wal Jalal. Amani na salama zimiminikie yeye na maswahaba zake na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwaibisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa sarraan wa dharraa waamuru biha awqatakum sabahan wa masaa. Jalieni kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio ngao yenu itakuzuieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa katika matatizo au mkiwa katika faraja. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ufunguo pekee utakufikisheni katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, tutawaokoa waliopata ucha Mungu, kisha madhalimu watakaa motoni wamepiga goti. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea vitu vitano ambavyo vilizungumzwa hapo katika khutbatul Eid, vinakulinda wewe ubaki Muislamu bora, uishi vizuri ndani ya sheria ya Allah, kisha ufe katika sunna zake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Wahaka, nachukua hivi ambavyo vinaweza kukupelekea wewe kubadilika, ukaiacha swala, ukaacha saumu, qiraatul Quran, kisomo cha Qur'ani ambacho ulikidumisha shahran kamilan, ulikidumisha mwezi mtukufu wote uko unasoma kitabu Allah tabaraka wa taala. Ulaha, cha kwanza kabisa amekizungumza Ibn al-Qayyim al-Jawzi akisema ad-dunya, Waislamu, hii ni dunia. Dunia inaweza ikakubadili wewe ukasahau mila na desturi, ukasahau kitabu Allah, ukamsahau Mola wako. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, msipumbazwi na huyu uhai wa dunia. Ma hiya illa zahratun hailatun wa ni'matun zaila wa la budda min mulaqatillah. Dunia ni maua ambayo yatakauka tu, kisha na ni neema ambazo zina mwisho. Lazima tukutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikueleza wewe Muislamu uliodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, inna hadhi dunya hulwatun khudra, hii dunia ni tamu kwelikweli na ina kirangi kibichi ambayo ndiyo rangi wengi wanaifurahia. Akasema ni tamu na ina rangi mbichi. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Mwenyezi Mungu atakupeni dunia. Leo umeamka uko na siha nzuri, leo umeamka labda una mtaji wako, biashara yako inakwenda vizuri, mke wako yuko sawa, watoto ambao Mwenyezi Mungu kakurudhuku wote mashallah, siha yao inafurahisha. Mwenyezi Mungu kakupa hii dunia, mustakhlifukum fiha, anakupeni hii dunia muisimamie. Umewasimamia watu ambao labda hukuwa na uwezo wa kusimamia, Una biashara yako na pia umewaajiri wengine. Amekupa dunia Allah subhanahu wa ta'ala, mustakhlifukum fiha, anakuwezesha wewe leo kutembeza gari yako. Amekuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka na nguvu zako. Mustakhlifukum fiha, amekuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume amesema fayandhuru kaifa ta'malun, Mwenyezi Mungu anataka atazame mtafanya nini hapa. Wakati unaitembeza gari yako, kuna wengine wana magari kemkem lakini hawana uwezo wa kutembeza. Wakati mke wako afya yake iko bora, kuna wengine wamewalaza wake zao hospitali. Wakati ambapo wewe biashara zako zinakwenda vizuri, kuna wengine biashara hizo haziendi vizuri. Mustakhlifukum fiha fayanzur kaifa ta'malun, Mwenyezi Mungu anataka atazame mnafanyaje hapo. Mtamwabudu Allah, tashkuruna ala ni'amillah tabaraka wa taala, mtamshukuru Allah katika neema alizokupeni. Mko hapa, mnaishi hapa, anakulindeni Mola wenu. Wengine wako katika sujun, wako katika jela, wengine wako katika mustashfayat, wengine yuadhabun, wengine tahta ma yusamma yuqsafu, tahta ma yusamma alqasfi, wengine wanapigwa makombora, wengine wanalia, vitu kemkemu vinawasibu. Lakini leo mko hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aone, fayandhuru kaifa ta'malun, mnafanyaje sasa? Mtamwabudu Allah, mtamshukuru Allah, mtamhimidi Allah, mtamtaja Allah, mtamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayanzur kaifa ta'malun, anatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho mtakwenda kukifanya. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuita ya Abdallah, akakuita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema kumbuka, fattaku dunya, kumbukeni dunia, iokopeni dunia. Hii dunia ina ladha nzuri, inaweza ikakupumbaza mpaka ukafika makaburini ilhali hujatekeleza jambo lolote. Hadhi dunia, ndiyo hiyo dunia. Wama alhayatu dunya fil akhirati illa mataa, dunia katika akhira ni kitu kidogo sana, ni upuuzi, amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Wataamalu fil aya, tazameni aya jinsi ilivyokuja. Mwenyezi Mungu akaweka faul muqayasa. Mwenyezi Mungu anawataka mpime, pimeni dunia kisha mtazame na akhira, mtaishi huko milele, hakuna kuondoka huko. Hapa dunia tunatoka. Qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz alisema, ayuha nnasu ilamu annakum ma khuliqtum lilfana, enyi watu kumbukeni ya kuwa mmeumbwa kwa sababu, hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia, mtatoka duniani. Wengi walikuwa marafiki zetu wameshatuaga, wako katika madongo, wamefunikwa. Hao watu hao tulikuwa tukiwapenda, labda walikuwa na uwezo zidi yetu, labda walikuwa na nguvu zidi yetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua. Umar ibn Abdul Aziz akasema, ilamu annakum ma khuliqtum lilfana, tambueni ya kuwa hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia. Wa innama khuliqtum lilbaqa, mmeumbwa kwa sababu ya akhira, mtakwenda huko akhira, mtaishi milele na milele, hakuna kufa huko, hakuna kubadilishiwa. Ukiwa shaqiyun fashaqiy, ukiwa mbaya basi we ni mbaya, Mungu atukinge na moto wa jahannama. Ukiwa mzuri ni mzuri, Allah yukrimuka, atakukirimu na utaneemeka zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tuokope dunia hii. Dunia Waislamu inakwenda kuisha, itaisha bimautika, inaisha kwa kifo chako Abdallah, inaisha kwa kifo chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuhesabu amali ambazo ulizozitekeleza katika dunia. Falmuslimu alhasifu alaqil, Muislamu mwenye akili mwenye busara anatanguliza akhira yake kupitia dunia yake. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikika yuko anaomba dua, Mwenyezi Mungu jalia dini yetu iwe ndio iwe nzuri, kwa sababu ndio lengo letu kuu, na ujalie dunia yetu iwe nzuri, kwa sababu kunapatikana maisha yetu. Hivyo Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijalia akhira yake kupitia dunia. Hapa ndipo alichuma akhira yake, alitoa sadaka Rasulul Umma wa sayyidu thaqalain, akasali Rasulul Umma usiku na mchana, akasaumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma kana baidan jiddan, Mtume akawa mbali sana na yale ambayo hayamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, hii dunia ghurur, Ni kitu ambacho kinatupumbaza kwa siha ambazo tunazo na maguvu yetu ambayo Mwenyezi Mungu katuwezesha na mitaji yetu ambayo tunayo siku ya leo. Lakini wallah, na kuhakikishieni kuna siku ambayo tutakuwa tuna hivyo na hatuna uwezo wa kutoka nafasi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka. Ibadallah, ndugu zangu waumini, fattaqu dunya wattaqu nisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwataka Waislamu waokope dunia, kwa sababu dunia ina tabia ya kukupumbaza mpaka unamfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikaa mwanamama mmoja fil umami sabiqa, katika umma uliotangulia. Waqad kanat muammaratan, alikuwa na miaka zaidi ya 200. Wamata ibnuha, mwanaye alikufa bado mdogo kabisa, kama jinsi yuarikhu almuarrikhun, jinsi wanavyozungumza watu wa historia ndani ya vitabu vya historia. Mwanaye alikufa na miaka 200. Thumma akhadhat tadma ainaha, macho yake yakawa analia, analia kwa sababu mwanaye alikufa na bado mdogo. Wanamuuliza, mama, mbona unalia? Anasema, inna ibni, mwanangu alikufa bado mdogo. Wakamwambia kuna watu watakuja na miaka 60 70 wataishi hapa duniani, na hao watakuwa na ubora zaidi ya nyie ambao mliishi miaka mingi hamkumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, fattaku dunya wattaku nisa, okopeni dunia na muokope wanawake. Wanawake ni mina dunia, ni katika watu ambao wamefanya dunia itupumbaze. Wanawake hawatoisha, wazuri wanakuja yauma baada akhar, siku baada ya nyingine wanakuja wazuri. Hivyo utadai ya kwamba bado wewe ukingali wewe, unakwenda unabadili huyu na yule, unajikusanyia yale ambayo ni madhara kwako siku ya mwisho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna zina haram, zina ni haramu bishati ashkalihi, kwa nyanja zote, kwa mifumo yote zina ni haramu. Mwenyezi Mungu akabadilisha wanaume, akawabadilishia nyewe wanamume, mjitahidi mfanye kile ambacho anakipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao mliopendezeshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, zina ni deni unakula, ufahamu ya kuwa kuna wale ambao wanakuhusu wewe, watakuja kulipia. Utakuja kulipia katika familia yako. Una binti, una dada, una mama na wengine na wengine. Mina dunia, ni katika dunia. Usithubutu kujitazama wewe, tazama siku za usoni, utakuwa uko wapi baada 50 ama baada 50 sana, baada ya miaka 50 utakuwa uko wapi wewe kama wewe. Fattaku dunia wattaku nisa, okopeni dunia na muokope wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwataka tuwaokope wanawake kupitia haramu, tuwe mbali nao, usije ukathubutu kutekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikaharamisha kwa mwanamke. Ni kweli wanawake, al-aslu fiha, asili ya mwanamke ni haramu, lakini anakuja kuwa halali kupitia idhni ya familia yake. Fankihu, Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fankihuhunna biidhni ahlihinna, waweni kwa ruhusa za familia zao. Ibadallah, ndugu zangu waumini, ittaku dunia wattaku nisa, okopeni dunia na muokope wanawake. Hivyo kile ambacho kilikuja kukubadilisha wewe ni hii dunia. Labda ulikuwa nyumbani una misimamo bora, misimamo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitaka iwe katika umma wake, lakini leo labda kwa sababu ya dunia unayo katika mkono wako uliweza kubadilika. Kwa hiyo msibadilishwe na dunia, kwa sababu dunia hiya fania, inakwenda kuisha. Thamata amri ibadallah, jambo ambalo liliweza kukubadili la pili ni lile ambalo lilizungumzwa katika Qur'ani, Iblisu alayhi lana. Ibilisi alikubadilisha na unastahiki kuwa ukimlani na kuwa mbali sana na taswifu zake na kukuonesha kuwa kesho upo na kesho kutwa upo. Watu wenye kufa ni wale ambao umri wao umesharepa. Kwa hiyo Ibilisi ana tabia kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, muokopeni dunia na muokope al-gharur ambaye ni Ibilisi alo laniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana tabia kukuonesha kuwa wewe upo leo na kesho na kesho kutwa, miaka ya baadaye utakuwepo wewe. Ana tabia kukuonesha vifo au kifo hakikuhusu, kifo hakikulengi wewe. Ana tabia kukuonesha kuwa afya yako na siha yako bado ipo inaendelea. Ana tabia kukuonesha kuwa pesa yako haitokuwa na mwisho.
Hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla. Tazama, alimuita Adamu alayhi salamu huko wakati wako mbinguni, akamwambia Adamu, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla, nikuoneshe mti ambao kila tunda lake utaishi milele, wa mulki la yabla, na ufalme utaupata hauna mwisho. Adamu alikubaliana naye, hivyo ikawa ni sababu ya Adamu kutoka mbinguni akawa amekuja duniani. Hapa ndipo pakaanza kutafuta Adamu akaanza kutafuta riziki zake na akaanza kuyajua maisha yake. Hizi ni sababu alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, azifae azisimamie duniani. Hivyo Ibilisi ana tabia chafu, ana tabia ya kukuonesha wewe leo bado upo na kesho tena upo, na wale ambao wanastahiki kufa wewe haumo. Ibilisi alayhi lana, kitu ambacho kilikubadili. Cha pili ni huyo Ibilisi aliokuonesha kuwa bado upo na upo tena tena na tena. Ibadallah, ndugu zangu waumini, jambo la tatu lililokubadili wewe huwa almal, ni pesa. Pesa ina tabia kumbadili binadamu. Leo tunaswali wote katika msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, mutawadhi'un, msikiti wa kawaida. Ukizipata zikiwa nyingi unaweza ukabadili. Msikiti ni mchafu, labda kuna watu wanasalia kule kwetu Buyenzi, akizipata anabadilisha, ni kusuni, ukule uchafu ni mwingi. Hao ndio binadamu walivyo. Pesa ina tabia ya kumbadili binadamu. Ghuri dunia ya mali, pumbaza wengine. Hivyo ndivyo walioambia wacha Mungu waliotangulia, walikuwa wakizihutubia mali na wakizieleza. Ghuri dunia ghairi ya mali, ghurra ghairi, pumbaza wengine, mie hapa mimi sipo, mimi sio wa kupumbazika na pesa. Pesa hizi Waislamu kama hazikutuacha tutaziacha, ni mawili tu. Kama hazikutuacha tutaziacha, ima tuziache kwa kuziacha duniani au zao zituache kwa kuondoka. Hivyo ndivyo ilivyo na sunna ya ulimwengu. Kwa hiyo jitahidini mzitumie pesa zenu katika vitu ambavyo vitakuja kukuteteeni wakati mko ndani ya kaburi, wakati mpo mbele ya uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haki ya Mungu Abdallah katika pesa yako. Sadaka itakuhusu ukitaka usitaki, toa sadaka binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia sadaka ni moja katika vitu ambavyo vitamuingiza mtu motoni kama hakutoa sadaka. Ukipata labda randi 100, kuna sadaka, kuna haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, toa. Masalakakum fi saqar, kilichokufikisha katika moto wa sakar ni kipi? Wanaulizwa watu wa motoni, kilichokufikisha katika moto huyu ni kipi? Wanajibu wakisema qalu lam naku minal musallin, hatukuwa tunaswali, hatukuwa tunaswali swala as-sala wa ma malakat aymanukum, sala sala, na wale ambao wako katika usimamizi wenu. Alikufa Mtume anazungumza hivyo. Mwisho kabisa neno lake la mwisho walimsikia anasema as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, swala swala, na vile ambavyo na wale ambao mnawasimamia vijakazi. Waislamu watukufu, hiyo ni swala inakufikisha katika moto wa jahannama kama hutoswali. Inni maakum la in aqamtumu swala, niko pamoja nanyi kama mtasimamisha swala. Unalazimika kuswali, haukuswali wewe sio Muislamu. Amesema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakiwa wametubia wakasimamisha swala na wakatoa zaka, hawa ndio ndugu zenu katika Uislamu, hawa ndio ndugu zenu katika dini yenu. Hivyo undugu wangu mimi na wewe, undugu wako wewe na yeye ni undugu wa Uislamu. Hivyo ndivyo sheria inavyozungumza. Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin, tulikuwa hatulishizi maskini. Toa sadaka Abdallah, kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo mali si yako, Mwenyezi Mungu amekukabidhi wewe uilinde na uitumie jinsi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Thamata huquq, zipo haki zingine katika mali. Kuna mali ambayo ni zakatul mali, utatoa Abdallah. Unaweza ukasali adada sinin, ukawa na uwezo wa kutoa, una randi 10,000, lazima utoe mali, lazima utoe zakatul mali. Kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala itakufanya wewe uwe Muislamu.
Mara 40 utazigawa hizi pesa, utazipeleka katika haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unalazimika, sio khiari. Ufe Muislamu, utakufa Muislamu kwa kutekeleza faraid au arkanul islami, nguzo za Uislamu. Utapoteza dini kwa kutokutoa zaka. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wa aqimu swala wa atu zaka, waambie wasimamishe swala na watoe zaka. Waislamu, mali ni sababu ya wewe kubadilika. Isikubadili kwenda kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, isikubadili kwenda katika haramu, isikubadili kufanya kiburi, isikubadili kuwaona watu hawafai. Mali isije ikakubadili. Yuko mmoja katika walimwengu alipata cheo, akapata na mali, akawa ameandaa jeshi akalipeleka Makka kule Masjidul Haram. Lilivyofika pale Makka, thumma bala farasuhu Abu Tahir al-Qurmuti, huyu ni mshia aliyojivunia pesa yake, akajivunia cheo chake, akajivunia afya yake, aliwakusanya majeshi akawalipa, akawapeleka Maka. Alipofika Maka kwenye mlango wa msikiti mtukufu, bala farasuhu ala albab, mlango farasi yake ikakojoa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, Baitullahil Atiq. Akaingia kwenye pembeni ya Alkaaba, akasimama pale kwenye mlango ambao una rangi ya dhahabu, akawahutubia Waislamu, ayuha nasu, enyi watu, nataka nikuhakikishieni ya kwamba Mungu anaua, Mwenyezi Mungu anaua, Mwenyezi Mungu anaumba na mimi naua. Alizungumza maneno yake hayo, satarahu tarikh, maneno ambayo historia iliandika ikawa haikuyasahau haya maneno. Historia ilivyoyaandika yametufikia, nimekupeni hayo maneno. Mwenyezi Mungu yakhluqul khalq wa ufnihim ana, anaumba na mimi naua, sote tuko sawa sawa. Watu wakamwambia ittaqillah, muogope Allah. Akawaua wote, thumma radamahum bi'ra Zamzam, akawatupa kwenye kisima cha Zamzam. Alivyowaingiza kwenye kisima cha Zamzam, Mwenyezi Mungu akakata maji ili watu wasitumie kile ambacho ni kichafu, akayakata yale maji ya Zamzam. Watu wakawa wameondolewa. Baada ya miaka, jamaa hakutosheka na hichi kitendo, Waislamu wakachukua jiwe nyeusi, na ndio maana ukilitazama katika simu zenu na vile ambavyo vimesawiri, vimepiga picha lile jiwe, utagundua si la kawaida. Alilipeleka kule Iraki, akakaa nalo miaka 20, huku yuko analia, amekaa anawaambia watu, mtakuja hapa mtalifata ili jiwe, kisha mtanizunguka mimi haula arshi. Amesema hivyo Abu Tahir al-Qurmuti. Kilichomkuta hakiridhishi ndugu zangu. Mwenyezi Mungu alichukua kiungo kimoja baada ya kingine, jicho analichukua linaoza, hachukui lingine, anachukua labda sehemu za siri, anachukua mkono, mkono unakwisha, anachukua, anaomba kifo, Mwenyezi Mungu nipe kifo. Kifo kimegoma, kimegoma. Nini? Alkibru, kiburi kwa pesa ambazo unazo. Kuna haki ya Mungu Abdallah. Leo tupo tumesimama katika nyumba ya Allah, kesho utashindwa kuja katika hii nyumba, labda kwa afya, labda kwa kuona aibu ulikuwa nazo, hukutekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali, mali, wa inna Allaha mustakhlifukum biha fiha, Mwenyezi Mungu atakupeni hivi vitu mvisimamie, kisha atazame mtakwenda kufanya nini. Hizo ndizo mali. Jambo la nne lilikubadili wewe kutoka kwenye uhalisia wako, wema wako. Ulikuwa mtu bora, ulikuwa unasali, ulikuwa unajikurubisha kwa Allah, ukatoka huko ukabadilika ukawa mwingine. Nafsi inambadili binadamu. Nafsi, wafupi hawataki kuwa wafupi, na hata warefu ukiwaambia mbona umekuwa mrefu, anaambia hapana, mimi ni wa kawaida. Wembamba hawataki kuwa wembamba, wanene hawataki kuwa wanene. Kila mtu akijitazama kwenye kioo chake anaona ya kwamba yeye ndiyo mzuri kuliko mwingine. Hivi ndivyo ilivyo nafsi. Nafsi haitaki kukubali uhalisia na uhakika wa mambo. Hii nafsi hii ni kitu kibaya sana, inataka ionekane yao ndiyo bora kuliko nafsi zingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanukulu hichi kitendo katika Qur'ani, wama ubari'u nafsi, situkuzi nafsi yangu. Amesema Yusuf, waqila imra'atu Yusuf, imra'atu al-Aziz, akasema mimi situkuzi nafsi yangu, Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ina kanuni ya kuamrisha watu mabaya. Nafsi inataka vizuri, likijitokeza jambo unataka wewe uwe wa kwanza, gari nzuri iwe yako, mwanamke mzuri wa kwanza awe wako, binti akichipukia awe wako, simu nzuri iwe yako. Hii nafsi haikubali kitu ambacho kimepita. Labda simu bado ina thamani, lakini unataka nyingine ambayo imejitokeza tu punde. Gari mpya unatazama, unaona hii ndio inanifaa. Ndio nafsi hiyo. Nafsi sio nzuri kwa kweli, inawaamrisha watu mabaya. Inna nafsa la amaratun bisu, kitu ambacho kilikubadili nafsi yako Abdallah, kilikutoa katika wema kikakuingiza katika uovu. Jitahidi uitazame nafsi, uieleze ya kwamba ina mipaka yake. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha, nimekuwekea sheria, unalazimika kuifuata hii sheria. Hakuna mtu yuko juu ya sheria Abdallah, kila mtu yuko chini ya sheria. Itakuhukumu madama wewe ni Muislamu, itakuhukumu madama wewe ni muumini, itakuhukumu madama wewe tantami ila millati rasulillah. Bado unajiita mimi ni mmoja katika wale ambao wamepatikana katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo sheria ilitaka. Hakuna nafsi iko juu ya sheria. Utasali kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu amesema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adau salata wattabau shahawat, walikuja watu baada ya hao wema wakawa na tabia ya kuchelewesha sala. Mwenyezi Mungu anasema walifuata shahwa zao zilikuwa nyingi, wakawa wamezifuata shahwa zao. Fasaufa yalqauna ghayya, wataingia motoni kwa kuchelewesha sala. Utaswali swala kwa wakati wake, utatekeleza faraid wa sharai kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu aliutaka. Hivyo nafsi ina tabia ya kutamani vizuri na ina tabia ya kuona zile sheria aliowekewa Muislamu zote ni kama kubanwa. Hiyo ndio nafsi hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo la nne lilikutoa wewe kwenye wema likakuweka wewe kwenye uovu. Tano kabisa Waislamu, tano ni kile kirafiki. Jitahidi mtafute rafiki bora. Rafiki mbaya atakuchoma, atakubadili, atakufanya wewe uwe rafiki ambaye hana maana katika dini yetu. Hivyo vitu vitano vinaweza vikamfanya mtu kupoteza dini yake, kupoteza imani yake, kupoteza msimamo wake. Hata unikhal mataya ibadallah. Yupo kijana mmoja katika nchi jirani na nchi yetu ya Burundi, jirani ambaye nchi yetu ya Burundi alhabiba, nchi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwezesha kuzaliwa. Mwenyezi Mungu aijalie amani na imani hii nchi yetu ambayo ni nchi sasa kwa suna inapigiwa mfano, yudrabu biha almafano walillahi alhamdu wal minna. Waislamu watukufu, kijana alimwita mwenzake, mwenzake bado akingali katika fitra, maadili mema, akamwambia wewe kijana, dunia inakuacha, uko wapi? Ina anta ya afata, uko wapi? Akampeleka katika anasa. Kijana alivyokwenda katika anasa, likulli jadidin ladha, kila kipya kina ladha yake. Akaenda kwa huyu na yule na yule, huku akapata magonjwa. Akakumbuka, mimi nilikuwa tu mwema, kama isingelikuwa jamaa yangu huyu, haya magonjwa nisingeyapata. Tazama sasa jinsi alivyobadilika kutoka katika haki, kutoka katika fitra, kutoka katika maadili, amekwenda katika uovu. Na hapa Mungu fabtalahu Allah, Mungu akampa mtihani wa magonjwa. Waislamu watukufu, hivyo tujitahidi tuepuke mambo matano ili tudumu katika imani zetu, misimamo tuliokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tubaki Waislamu aliojifaharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwao. Mimi na kuhakikisheni nimepata bahati kukupateni, na hata nyie mmepata bahati kunipata mimi mtume wenu. Amesema hivyo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafani wa iyyakum bima fihi wa dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lilawabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Waislamu, hadhi dunia fania, hii dunia inakwenda kuisha, itaisha kwa kifo chako. Na hii dunia ni mapambo tu, Haya yanakuisha kwa kifo chako Abdallah, utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuuliza ulichokifanya duniani. Hivyo iandalie nafsi yako kile ambacho kitamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi dunya hulwatun khudra, hadithi ambayo ndio ilituwezesha kupata mambo matano. Hii dunia ni tamu na ina kijani kibichi. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Mungu atakupeni hii dunia. Leo nayo dunia haihitaji utajiri mkubwa. Leo umesimama, umekwenda katika duka lako, umekwenda katika kazi zako, una dunia yako leo umeisimamia. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun, atatazama Mwenyezi Mungu kile ambacho unakwenda kukifanya, ni kile ambacho alikiweka, kama si kile ambacho alikizungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Fabisa dunyaka, hii dunia haina maana, hii dunia ni mbaya kwako, hii dunia itakuja kukuletea matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata unikha almataya ibadallah, ili nifunge kabisa risala yangu ya leo, nimetoa mambo matano tu: dunia, ibilisi, mali na kadhalika, kirafiki na hata nafsi yako. Vyote hivi ni adui yako. Jitahidi uepuke, ukae karibu naye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sheria alizoziteremsha akaziweka kwake Rasulul Umma, kisha wakatufikishia maswahaba zake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, kila ninapozungumza dunia inanijia picha ambayo ilijitokeza katika nchi yetu ya Burundi. Hii picha nimeshindwa kuisahau, dhakira imeshindwa kuachia hii picha. Nakumbuka bado wa ana ghulamun, bado kijana kabisa, nilikwenda makaburini huko, nimetoka shuleni somo la 7 la 8, illa mtakhuni dhakira. Huyo wakati nchi imechafuka. Mungu atudumishie imani ya nchi yetu, amani ya nchi yetu, na atudumishie sunna katika nchi yetu. Nchi imechafuka kweli kweli, hakuna kwenda makaburini, watu wanazikia kule nafasi ya Kamenge kule ndipo tulikuwa tumezikia. Akafa mmoja katika walionihusu, tukaondoka sie na Waislamu tunakwenda makaburini. Tulivyofika makaburini Waislamu, ikawa tumeingia, harufu imebadilika, makaburi yanatoa harufu kali, si ya kawaida. Tulivyoingia tukakuta kuna kiumbe kimetolewa ndani ya kaburi lake. Hichi kiumbe ukikitazama Waislamu kilikuwa kama wamekivika yani mirago, yani watu ambao wana hali duni, wamemwekea mrago, kisha juu ya mrago au karibu na hichi kiumbe kilifunikwa blanketi. Kilivyofunikwa kimewekwa, utadhani sio Muislamu, na kweli haikuwa Muislamu kwa sababu alikuwa na nguo yake amevikwa kama koti ambayo mutawadhi ni ya kawaida, kisha amevikwa na viato. Huyu katolewa amewekwa nje ya kaburi. Nikawa niko najifikiria nini hasa kinajiri. Waislamu, nilivyotazama hapa kaburini, kuna kaburi lilikuwa mpya. Likanijia jambo, huyu alikuwa ndani ya hili kaburi. Lakini walivyokuja Waislamu, kwa sababu hapakuwa njia, hapakuwa ujanja wa kuzikwa Waislamu peke yao na wasiokuwa Waislamu peke yao, makafiri upande wao, kama jinsi tunavyozika na sheria inatukubalia, walillahi alhamdu. Waislamu wanazikwa nafasi yao na makafiri wanazikwa nafasi yao halian hivi sasa. Lakini hapo kabla amani ilikuwa haitukubali, tulizikana sote, almuhimu tustiriane. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika nchi yetu. Tayari nilivyotazama mtu kabadilika, hali imeshakuwa mbaya kabisa, makaburi hatuna, kila mtu anashikilia pua. Ndugu zangu Waislamu wakajua hawa ni watu walimtoa huyu maiti, wakawa wamemweka wao kwa sababu waliona uvivu na sheria labda hawana mkononi, sheria ya Allah ambayo inamlazimisha mtu amustiri mwingine hawana nayo. Waislamu, kitu ambacho kilitendeka, tukawa tumechimba na sisi, tulivyochimba tukamzika Muislamu mwenzetu, tukawa tumemfukia. Waislamu wanagoma, twendeni. Nikamwambia hapana, sheria haituruhusu. Mwenyezi Mungu kisha sema minha khalaqnakum, katika udongo tulikutoeni, ndani ya udongo tutakurudisheni. Kisha kutoka katika udongo mara nyingine mnakwenda kuhesabiwa. Lazima tumzike huyu, si Muislamu lakini ana haki ya kustiriwa. Mwenyezi Mungu kazungumza katika kitabu chake, thumma amatahu fa akbara, yeye ndio alimfisha binadamu Akamwandalia nafasi ya kustiriwa ndani ya tumbo ya ardhi. Waislamu baadhi waliona kuwa ni sheria. Hapa ndipo tukaanza kuchimba. Tulivyochimba tukajitahidi kumstiri, tukawa tumemsukuma huko mpaka akaingia katika shimo lake, tukawa tumefukia. Hii picha imegoma kutoka katika dhakira yangu, nikakumbuka kauli yake Mwenyezi Mungu, kamtaraku min jannati wa uyun wa zuruin wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin. Vingapi waliviacha katika mabustani na mito mizuri mizuri, waliacha nafasi zao, kazi zao waliziacha. Hapo wamekuja kulisi wengine, unatoka wanakulisi wengine, na hapa watakusahau, miaka itapita watakusahau, utakuwa umeondoka. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika wa aurathnaha qauman akharin, hivyo tuliwarisisha watu wengine. Kumbuka vitu vitano ni adui yako. Tekeleza haki za Mungu, tekeleza sheria ya Allah, tekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Usithubutu kutazama wingi, usithubutu kutazama mtu fulani, tazama kile ambacho anakirithi Allah subhanahu wa ta'ala na kile ambacho mtume alifanya. Hivyo utakuwa umepatia lengo la ujio wako hapa duniani. Ibada zote hazitokubaliwa hata kama utazifanya miaka na miaka, labda sharti mbili zitimie. Sharti ya kwanza, ibada uifanye kwa sababu yake Allah. Mwenyezi Mungu jalia kile ambacho tunakisimamia kiwe kwa sababu yako Rabbul Izza. Kisha la mwisho kabisa, sharti ya mwisho, lazima ibada yote ukisali, asali jinsi usali jinsi alivyosali Mtume Muhammadi, ufanye ibada iambatane na jinsi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona mimi nimesali, kwa nyakati ambazo nimezisema, sheria jinsi ilivyozungumza. Hivyo kwenye hija akamwambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu vipengele vya hija, nitizameni mimi, mie ndiyo kio chenu. Hivyo usithubutu kumtazama mtu, usithubutu kumsikia mtu na ilhali bado ajenda sambamba na jinsi alivyozungumza Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jabinil azhar ash-shafi'ul mushaffa'u fi arasati yawmil mahshar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر كتابك سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا دعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين.
Al Huda, mwongozo wa jamii.